Mwaminifu katika mapenzi yake. Mungu ni mwaminifu katika mapenzi yake. 5:23 First Thessalonians. Kwa Kiswahili.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Manake ni mwaminifu. Ni mwaminifu katika mapenzi yake. Na wewe ili uweze kutenda mapenzi ya Mungu unahitaji kuwa mwaminifu pia. Na wewe pia unahitaji kuwa mwaminifu. Mungu ni mwaminifu katika mapenzi yake, anatutakasa. Maanake na sisi tuwe waaminifu katika mapenzi ya Mungu. Tuelewe kwamba Mungu ametuita. Mungu ametuita katika uaminifu wake. Mungu ametuita katika uaminifu wake. Mapenzi ya Mungu ni uaminifu wake Mungu. Mapenzi ya Mungu manake ni uaminifu wake Mungu. Hivyo mapenzi ya Mungu ni uaminifu wake. Hivyo natakiwa kuruhusu Mungu kuwa Mungu. Natakiwa kuruhusu Mungu kuwa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni uaminifu wake. Hivyo natakiwa kuruhusu Mungu kuwa Mungu. Ananihifadhi niwe kamili katika roho, nafsi na mwili. Mungu ananihifadhi niwe kamili katika roho, nafsi na mwili. So anafanya hivyo kwa kadri hivyo kwa kadri ninavyohifadhiwa, ama kwa kadri, yani kwa kadri mtu anajitiisha katika neno la Mungu, hivyo ndivyo Mungu anatenda kazi. Kwa kadri tunavyoweka dhamira zetu kwenye neno la Mungu, tunaanza kuona mwanga, tunaona mambo yanakuwa rahisi kwetu. So kama nataka kuendelea kuweka dhamira utambuzi wangu katika mawazo ya Mungu, kama nataka kuendelea kuweka utambuzi wangu katika mawazo ya Mungu, jambo la kufahamu au njia ya kwanza, ngoja nirudi nyuma kidogo. Kama nataka kuendelea kuweka utambuzi wangu katika mawazo ya Mungu, jambo la kufahamu ama jambo la kujua na njia ya kwanza, hilo ndio key point nzuri sana. Na njia ya kwanza, Mungu kusema na mimi si kwa maneno, si kwa maneno, bali kwa mawazo. Tarudi nyuma kidogo. Kama nataka kuendelea kuweka utambuzi wangu katika mawazo ya Mungu, jambo la kufahamu, jambo la kujua na njia ya kwanza ni kwamba Mungu kusema na mimi si katika maneno, si katika maneno, bali kwa mawazo, bali kwa mawazo. Hapa ndio key point. Hebu niwaulize swali. Tulieni, niwaulize swali. Duniani ina watu wengi, si ndio? Duniani. Mungu yuko kila mahali. Eh? Neno la Mungu liko kila mahali. We. Neno la Mungu yuko kila mahali. Eh?
Mungu yuko kila mahali. Neno la Mungu linahubiriwa kila mahali. Unajua kuna watu ambao hawajawahi sikiza Injili. Eh? Kuna watu hawajui kitu ni Injili ya Yesu. Hata ukimwambia, unajua kuna mtu hata kunawezekana hajawahi jua kama kuna Mungu yuko. Maybe anaongozwa kuabudu miungu mingine, lakini hajui kama kunaye Mungu wa kweli. Sasa iko hivi. Kulingana na Jeremiah 20, kulingana na Jeremiah 11:29, kulingana na Jeremiah 11:29, njia ya kwanza ya Mungu kuwasiliana na sisi si maneno bali ni mawazo. Ni mawazo kwanza. Anasema ninajua mawazo ninayowazia. Mawazo ni lugha ya Mungu. Njia ya kwanza ya Mungu kuwasiliana, kulingana na Jeremiah 11:29, njia ya kwanza ya Mungu kuwasiliana na sisi si maneno bali ni mawazo kwanza. Mawazo ni lugha ya Mungu. Mungu anaongeanga lugha gani? Mawazo. Mawazo ni lugha ya Mungu. Mungu anaongea lugha gani? Lugha ya Mungu ni mawazo. Ninajua mawazo ninayowazia. Nataka Joshua tufike mahali. Kuna watu hivi tunawafundisha hapa, kuna watu hawajawahi fundishwangwa, wanafundishwa kwamba Mungu aliniambia hivi, nilisikia sauti ikiniambia. Sasa watu wanaishi watu ona nabii anasimama hapa anasema sauti inaniambia hivi, lakini akwambia anasikiaje sauti yenyewe? Wewe unabaki kuwa unangojea sauti za mingurumo akwambia mimi Bwana. Ndio sababu wakati mwingine tunaenda kwa maombi, wakati tunasema tusikilize, tunyamaze, tutulie kidogo, tusikie Bwana anasema nini. Nini watu wanangojea? Sauti. Acha nikwambie, ukomavu wa kiroho kwako ni kufika mahali kwanza kutambua Mungu kupitia mawazo, si sauti. Si sauti ambayo inasema Matthew leo usiende huko. Alafu unasema nimesikia kabisa masikioni akiniambia hivi. Ni ile siku ambayo hatasema kwenye sauti na amesema kupitia mawazo. Haleluya. Ujue sauti ya Mungu ni neno la Mungu, si ndio? Sauti ya Mungu iko kwenye neno lake. Mungu, tukianza nilisemaje? Watu unakuta kuna wakati Mungu anakuuliza maswali, lakini unaanza kujiuliza wewe mwenyewe. Unafikiria ni wewe unajiuliza, lakini Mungu anakuuliza wewe. Kitu ambacho unasikia, usikii sauti, lakini unasikia mawazo yanakuja ndani yako, alafu unajiuliza maswali. Wewe ndio utachukua yale mawazo uyaweke kwenye sauti. Haleluya. Haleluya. Sauti, lugha ya Mungu ni mawazo, na mawazo yako kwa kila mtu. Ndio sababu Mungu ana uwezo wa kuongea na kila mtu. Neno la Mungu, mtu anaweza kuwa hajahubiriwa neno la Mungu, lakini ukisikiza akiongea maneno, ona, tutakuja kujifunza wakati mwingine. Mwanadamu wote, nasema hivi, wanadamu wote duniani Mungu amemuumbia shauku fulani ya kutaka Mungu. Ndio sababu hata kama wanaabudu miungu, kuna kitu ndani yao kinawasukuma kwa Mungu. Shida ni kwa kupapasa papasa. Haleluya. Hawajui namna. Hiyo ndio kasi Paul alienda akakuta watu wanaabudu, wamejaza visanamu kwa mji na kwa kanisa, visanamu. Paulo hakuambia mnaabudu shetani, aliwaambia nimekuja kuwapa elimu kamili, nimekuja kuwafahamisha kamili Mungu ambaye nyinyi mnamwabudu pasipo kumjua. Wewe unafikiria Catholic wanaabudu shetani? Acha niwaambie, fikiria kwa makini kuhusu kanisa la Catholic. Mungu anafanya kazi kubwa katika hilo kanisa. Wacha vile unasema ni dini. Unajua shida sisi tunaona visanamu kule mbele na vimejaa vya Maria na kadhalika. Wanasema wanaabudu shetani. Wanaabudu Mungu, lakini Mungu asiyemuelewa Hawamfahamu vizuri. Paulo aliwaambia nimekuja kuwapa elimu vizuri ili sasa mjue ni nani mnayemwabudu. Mwanadamu yeyote duniani ameumbiwa shauku kuelekea Mungu. Mungu alipoumba mtu alimuumba na makusudi kwamba hii shauku mwanadamu, hii shauku itakuwa inamsukuma kuja pande ya Mungu. Ndio sababu hata mtu ambaye hajaokoka, shida ikitokea anasema, "Oh, Mungu wangu." Kwani oh, Mungu wangu ni wako wewe, unamjuaje? Lakini yani kuna shauku inamsukuma kuelekea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anatumia mawazo kusema na watu, na watu wote duniani wana mawazo, si ndio? Mawazo yako kwa kila mtu. Manake Mungu anaweza akamsaidia hata asiyeokoka akatoka kwenye shimo la mauti. Yeah. Kama sense chochote, Mungu anaweza tumia mawazo na akatumia yale mawazo kwake, atasema ni mawazo yake, lakini alikuwa mawazo ya nani? Ya Mungu. Ndio sababu wakati injili inahubiriwa kwa okoka, yule ambaye hajaokoka, injili ikihubiriwa ndani yake injili inaenda na kutana na ile shauku. Ikikutana na ile shauku, huyu mtu ataanza kuona uwezekano kutoka katika hiyo hali ya kuja pande ya Mungu. Injili inakuja, ikiingia ndani yake itaingia kama mawazo. Mtu anaanza kufikiria ni kweli, ni kweli. Wacha nikwambie, mtu yeyote ambaye ameamini injili, hata akitoka kwenye injili, usiniambie ati hata kama asikilizi asema nimetoka kanisani sitaki kusikiliza mahubiri, nataka kukaa peke yangu. My friend, huyu mtu Mungu hata kama si ndoto, huyu mtu atakuwa na Mungu atasema naye kupitia mawazo, na atakuwa anajiuliza shida tu ambayo changamoto ni moja, hatakuwa naelewa ni Mungu anasema na yeye. Hiyo ndio changamoto. Atakuwa anawaza alafu anasema kwani nawaza hivi? Haya mawazo itamsumbua, atakosa amani, atasunguka, atahangaika, lakini bado mawazo yale yanarudia rudia. Tena atakuwa anafika mahali alafu anajiuliza hivi, kweli kitu chenye nafanya nafanya vizuri? Wewe unafikiria nani anakuuliza? Ni wewe? Mungu ndiye anakuuliza, je, unachokifanya ni kizuri wewe? Unaona kabisa clear picture, lakini unafanya shingo ngumu, unapuuza. Haleluya. Unataka kumsikiza Mungu, jifunze Mungu kusikiza mawazo ndani yako yanasema nini. Haleluya. Wacha kungojea misauti na ndoto. Kuna wakati utaota ndoto, ndoto huwa zinapatilika. Imekuja inakaa hivi, kesho ikija imekaa pande hii, ikija imekaa tofauti hivi. Sisemi ndoto ni mbaya, lakini usitegemee ndoto zikuongoze. Nitawafundisha kwa hili, nafikiri ni kwa hili somo huku mbeleni. Tutajifunza maono mara tatu. Kuna maono ya nje, kuna maono ya ndani na kuna closed, maono yaliyofungwa. Tutajifunza zote. Maono yaliyofungwa mtu yeyote anaweza ota, anaweza yaona, au ameokoka au hajaokoka. Maono yaliyofungwa, maono yaliyo open, yaliyo wasi, wasi wasi. Mtu yeyote anaweza ota, ameokoka hajaokoka, anaweza ota. Maono ya ndani, mtu ambaye hajaokoka hawezi akaona maono ya ndani, inakuwa ni ngumu. Sasa muamini kuja hapa na ndoto nyingi si ukuaji. Maana ndoto hata siokoka anaona ndoto. Lakini ndani, kusikiza ndani yako kila ambacho kinatokea ndani, unasikia mawazo ya ndani, unaona maono ya ndani, na hicho ndio tunaangazia zaidi. Hicho ndio tumeelekea kukiona. Haleluya. Ufike mahali ukiwa kanisani, unaweza ukasimama ukaambia, jameni, Bwana anasema hivi na hivi na hivi. Na hakuna sauti umesikia, mawazo yanakuja, alafu unatafsiri yale mawazo. Wakati unayatafsiri, unayaleta kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linatoa sauti. Haleluya. Haleluya. Mawazo inakuja, unapima kwa neno la Mungu. Unawaambia kanisa, nasikia Bwana akiniambia hivi. Yatosha. Bwana anatenda kazi katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Usitegemee masauti. Wewe unafikia Musa, eh? Hiyo ndio siri Musa alikuwa nayo.
Musa alijua kuongea na Mungu. Ama unafikia Musa kila saa alikuwa anakaa chini alafu Mungu amekaa hapa. Musa mwanangu, unanisikia? Musa mwanangu. Musa alikuwa anasikia Mungu mpaka kuliko watu wa leo. Haleluya. Huo ni ukweli. Wewe unafikia Musa ako kwenye pahali. Wana wa Israeli wameshika mawe wanamwambia tulikukataza, ungaja tukae huko. Kwa kulikuwa na vitunguu saumu, kuna watermelon, kuna vitu za kula. Wewe ulituambia tutango na tulikukataza before. Sasa angalia umetuleta wapi? Mbele hakupitiki. Nyuma Farao na kundi lake wanakuja. So tufanyeje? Musa, mawe hii tutakuweka. Katika hiyo hali Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Nyosha. So inamaanisha kwamba wewe unafikiria Mungu alikuja, Musa nisikiza kwa makini, fanya hivi na hivi na hivi. Musa alikuwa na siri, na hicho ndio kitu nakwambia ufikie mahali yani tunahitaji kukaa na Mungu kama vile ambavyo unatembea na rafiki yako unyo kwa unyo. Yaani uko barabarani Mungu anasema na wewe. Uko kitandani Mungu anasema na wewe. Unaambia nasikia Bwana akisema hivi. Bwana anatupa maongozi hapa. Tumetaabika watu wa Mungu. Kama kuna mtu ametaabika ni mimi. Kwenda ulale ndio Mungu asungumze na kuambia, atakuwa asungumza tu usiku. Wakati mwingine usipoota ndoto unavunjika moyo, unasema hapa niliomba Mungu alete suluhisho, au ndoto hakuna. Ukimngojea kuja kwa ngurumo anakuambia, mwanangu. Hizo vitu zinawatanganya. Hizo vitu unasikianga Mungu akinguruma kwa sauti zinawatanganya. Mawazo. Haleluya. Ninajua mawazo ninayowaasia. Haleluya. So neno la Mungu linapokuja kwetu, kitu cha kwanza linachoma. Wakati mwingine unaweza kusikia maumivu. Haleluya. Linachoma wakati mwingine unaweza kusikia maumivu, kwa sababu kama ulikuwa umesha make decision, mawazo hayo na yakuwa ya Mungu. Neno la Mungu likija linakuambia uendelee, linakuambia kuna cha kuendelea, hilo si wazo la Mungu. Wewe unafikia unapaki na raha ndani yako. Kuna maamuzi mengine neno la Mungu linapokuja, umeshafanya maamuzi, kubatilisha maamuzi yako inakukarimu. Ni maumivu dada, si rahisi, si rahisi. Utakula aibu, lakini itakulazimu kufanya nini? Kufuata mapenzi ya Baba. Haleluya, haleluya. Si vitu rahisi hivi hivi. Lugha ya Mungu ni mawazo. Ataleta mawazo kwako. Mungu ataleta mawazo kwako. Ati unangojea shetani akuje. Shetani hatakuja vile unafikiria. Mawazo. Shetani ataleta mawazo ndani yako bado. Kama yale alileta kwa Petro. Lugha ya Mungu ni mawazo, ataleta mawazo kwako. Maneno ni matokeo ya lugha za wanadamu. Narudia, maneno ni matokeo ya lugha za wanadamu. Mungu ni roho, ataleta, akitaka kusema na wewe, ataleta mawazo ndani yako. Hii masauti, haya maneno ni matokeo ya lugha zetu wenyewe. Mungu hajaumba lugha. Lugha zimetokana na wanadamu. Ndio sababu wengine wanaongea Kigiriama, wengine wanaongea Kimasai, wengine wanaongea kadhalika na kadhalika. Hata lugha tunayoongea tongues ni lugha za wanadamu bado. Ni lugha zetu. Sasa hiyo ni lugha ya roho zetu. Tunainena katika lugha, katika mitomo yetu. Mungu aneni lugha. Ndio sababu Yesu hajawahi nena nini? Mungu aneni tongues. Hizo zinaitwa tongues. Mungu aneni tongues. Ni sisi tunanena tongues. Si Mungu ananena, Mungu hajawahi nena kwa lugha. Manake si lugha ya Mungu. Lakini lugha yetu sisi kuwasiliana na Baba direct. Na ndio sababu tunapoongea lugha inatufaidi sisi, si Mungu inafaidi. Sisi ndio tunafaidika, inatujenga sisi, inatuimarisha sisi, inatuweka imara, inatusongesha katika kiwango kingine. Lugha zetu inaitwa lugha nyingine.
Au lugha mpya, lugha nyingine. Ndio sababu Yesu alisema wale ambao si watafanya nini? Watanena kwa lugha mpya. Hakusema watanena kwa lugha ya mbinguni ama lugha ya Mungu. Neno la Mungu likija kwako linachoma mpaka linakupa picha. Neno la Mungu linapokuja ndani yako linachoma mpaka linakupatia picha. Ruhusu neno la Mungu lichome, likuchome ndani yako, likupe picha. Neno la Mungu linapokuja kwako ama likija kwako linachoma mpaka linakupa picha. Elewa kwamba neno la Mungu halitoi mauti. Neno la Mungu linatoa uhai. Ni hai, lina nguvu. Neno la Mungu halitoi mauti. Neno la Mungu linanyofua vitu ambavyo havitakikani ndani yako. Neno la Mungu linanyofoa vitu ambavyo havitakani ndani yako. Neno la Mungu linanyofoa vitu ambavyo havitakani ndani yako. Neno la Mungu linakupa kutofautisha baina ya roho na nafsi. Neno la Mungu linakupa kutofautisha baina ya roho na nafsi. Unaweza kuwa unaamua vitu kupitia nafsi, unaangamia. Neno la Mungu linakutofautishia, litakwambia iko hivi na iko hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpango wa Mungu ni roho, nafsi na mwili, sifanye kazi kwa pamoja. Mpango wa Mungu ni roho, nafsi na mwili, sifanye kazi kwa pamoja. Mpango wa Mungu ni roho, nafsi na mwili, sifanye kazi kwa pamoja. Sifanye kazi kwa pamoja.
In a large house there are articles, verse 20. 2 In a large house there are articles
Hebu nikuulize swali.
but also
Unaposema
and clay, and some are for no
umefunga, kufunga kule kwa Wakristo, umefunga kula, unakuwa unamaanisha nini?
from the letter
Mtu anaposema niko kwa mfungo, anamaanisha nini? Kufunga haina maana uli.
And prepare to do
Kufunga haina maana kwamba huli.
Ni hapo.
Unakula
Kwa nyumba mfalme ama nyumba ya kifahari kuna vyombo ziko
kitu kingine. Kufunga haina maana uli, kuna kitu kingine unakula. Unaahirisha chakula cha kimwili
za udongo
na kukula chakula cha kiroho.
Kuna za dhahabu.
Unakuwa umeahirisha kula chakula cha kimwili, lakini huku unakula chakula cha kiroho.
And also
Wengine wanafunga complete. Wanaahirisha chakula cha mwili, wanaahirisha mpaka na cha rohoni. At the end of the day wanakuambia niko kwa mfungo. Umejisumbua tu.
Hiyo nyumba iko na za dhahabu na fedha.
Mtu ambaye amefunga alafu aombi, asomi neno la Mungu,
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
au
Yeah. Kwa nyumba ya mfalme kuna vyombo
yani, nirudie, mtu ambaye amefunga alafu aombi, asomi neno, yani afanyi spiritual activities, yeye ajue
fedha. Kwa hiyo nyumba Na kwa hiyo sema kwamba
achafunga.
kwa mambo ya kale
Uko kwa mfungo, uombi, usomi neno la Mungu, ufanyi mambo yote ya rohoni, spiritual activities, hakuna watu unawahudumia,
Mahali hapa
wewe haujafunga,
lakini Mungu
wewe hauko kwenye mfungo. Kwa hiyo sio kweli kwamba kufunga ni kuacha kula, bali ni mwendelezo wa kula.
Ulifanya
Unaahirisha cha mwili, unaendelesha chakula cha roho,
jitakasa uwe
unalisha nafsi yako kweli kweli chakula cha roho.
Dhambi, ache usherati,
Njia rahisi ya kukua kiroho ni kwa neno la Mungu. Njia rahisi ya kuwa kiroho ni neno la Mungu.
Naye Mungu
Njia rahisi ya kukua kiroho ni kwa neno la Mungu. Kasi ya neno la Mungu kwako ni ili ufike mahali uweze kusema hii ni roho ya, acha niende pole pole maana ni nzuri. Njia rahisi ya kukua kiroho ni kwa neno la Mungu. Kasi ya neno la Mungu kwako, kasi ya neno la Mungu kwako. Ukiona mchungaji anasisitiza wewe kujifunza neno la Mungu kwa wingi, kasi ya neno la Mungu kwako ni ili ufike mahali uweze kusema, ni ili ufike mahali uweze kusema hii ni roho ya Mungu, hii ama hapa ni roho wa Mungu, hapa ni mimi na hii ni mwili wangu. Ufike mahali unasema hapa ni roho wa Mungu, hapa ni mimi, nini, hapa ni nafsi yangu, hapa ni mimi au hapa ni mwili wangu.
Naye utakuwa chombo, ni dhamana ambaye mfalme anaweza kutumia, ama mfalme anaweza kutumia kwa
Na haya ni matokeo ya kuliweka neno la Mungu linakuwa limechoma, limeondoa kila kitu. Unaliweka neno la Mungu ndani yako mpaka linachoma, linaondoa kila kitu ambacho hakitakani ndani yako. Mpaka unafika mahali unasema hapa ni Mungu anasema, hapa ni mimi mwenyewe, hapa ni mwili wangu. Unajua mwili pia unapenda kuitika. Naambia mwili unaitikaje?
Fedha ama dhahabu yenye watu ambayo wanatamanika,
Eh? Asubuhi Jumapili
na fedha
unataka kwenda church. Tulikuwa umepanga tu uende church. Lakini kamfua kama nyunyu kakaanza kukuja. Mwili unakuambiaje?
Hata nyinyi na leo dhahabu na fedha,
Ha? Ha?
Kawangware kila mzima.
Yesu alipokuwa anaenda msalabani, mwili ulifanyaje? Mwili uliongea, si ndio? Mwili uliongea. Akasema, Bwana, ikiwezekana hiki kikombe. Maana roho inataka lakini mwili hautaki. Yesu alikuwa mwanadamu tu kama wewe. Angehisi uchungu, angehisi maumivu, angeokopa mauti. Haleluya. Kilichomfanya Yesu ashinde aende msalabani ni neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu. Alisoma neno la Mungu akajua neno la Mungu lina ona. Yesu alisoma neno la Mungu akafanya study. Akaona katika neno la Mungu. Neno la Mungu wakati ule lilikuwa linatoka Genesis mpaka kitabu cha Malaki. Alisoma hivyo vitabu. Aliposoma akaona hili neno linanizungumzia mimi. So inaonyesha kwamba mimi ndiye ambaye nimebeba ukombozi wa ulimwengu mzima. So inamaanisha nisipoenda msalabani watu wote ulimwenguni wameangamia. So itafanyaje? Kwa sababu ya upendo itanilazimu niokoe nini? Ulimwengu. Maana kama Yesu angesoma neno asijione kwenye neno, kwa hiyo nafikiri angeenda msalabani kufanya? Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linakupa cha kufanya, linakuonyesha, linakuambia songa mbele, naendelea kusonga. So njia rahisi ya kukua kiroho ni kuruhusu neno la Mungu liweze kuchoma, liweze kuchoma kama siku za upatanisho kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale mbuzi au mnyama alikuwa anachinjwa, walikuwa wanamchoma kwa moto. Hivyo ni mfano wa neno la Mungu linachoma ndani yetu, kama vile ambavyo Agano la Kale walikuwa wanachukua mbuzi wanamchoma ndio aondoe dhambi za watu, wanamchoma. Neno la Mungu linachoma hivyo, linakawanya. Haleluya, linakawa. Ona, niangalieni hapa. Ukimchukua mbuzi, ile ukimchukua mbuzi umemchinja, ukitaka kuenjoy nyama unafaa mkule mbichi. Ukimkula mbichi, hata mfupa unaweza tofauti kutoa nyama kwa mfupa. Utatoaje nyama kwa mfupa?
Utamtoaje nyama? Utatoaje nyama kwa mfupa?
Ya Mungu, naye Mungu atakase chombo ambacho ni kamili, mafuta yake
Ukitaka mfupa ijitenge, nyama ijitenge, unafanyaje? Unachoma. Wakati unachoma, maana wewe unafaa kule mfupa.
Jiombee kwa mambo ya tabaka.
So mfupa ya kutupa.
Kama ulikuwa unavuta pombe, pombe,
Nawapa mfano. Huyu mwandishi anapozungumzia neno la Mungu linachoma, hajatoa hewani, amenukuu Agano la Kale.
takasa takase
Ukichoma mbuzi ikiiva vizuri utaona hata nini githeri.
takasa.
Githeri yenye chaiva mahindi huwezi toa. Unajua kuna watu hawakuli ngozi ya mahindi.
Kama uko na sadaka unaweza tukamtolea.
Unajua hivyo, si ndio? So isipoiva vizuri unafikiri inatokanga. Iwezi, inakuwa imekwama hivi mpaka ive vizuri. So neno la Mungu si la kukula hivi hivi. Unafaa ukule neno la Mungu linoke ndani yako ndio litoe mifupa.
Mtolee Mungu.
Litenge mifupa. Litenge uchafu kae huku. Liondoe kila kitu, liuproot kila kitu ndani yako. Sasa unabaki kuwa mtu salama. Haleluya. Haleluya. Ndio usikie mtu ameshika mbuzi anafanya tu hivi, nyama ikitoka tu hivi kwa urahisi. Kwa urahisi. Mfupa unatupa huko. Ni kwa sababu imeiva kweli kweli. Kama ni kuchoma umechoma mpaka nyama imejishikilia tu hivi kidogo, lakini inaachiliwa tu hivi. Maana neno la Mungu likija kuchoma ndani yako, kuna vitu utang'ang'ana kuacha. Huwezi struggle. Kuna vitu inakuwa rahisi kwako, unafanya tu vitu hii si sawa kwako kuacha, yani hakuna mtu anakulazimisha, inakuwa vitu nyepesi nyepesi. Haleluya. Ruhusu neno la Mungu lifanye nini? Likuchome vya kutosha. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. So tumalize kwa kusema hivi.
No, tuimbe hiyo wimbo.
Tumalize kwa kusema hivi.
Tuimbe hiyo wimbo.
Namaliza kwa kusema kuchoma haina maana eti unasikia neno la Mungu alafu unasikia hukumu, unasikia kujihukumu ndani yako. Sister nani? Unajua umeshaisikia injili inahubiriwa alafu anasema, yani mhubiri akihubiri anafaa aseme hivi, utaenda jehanamu, ulifanya hivi, alafu unaanza kusikia ndani yako kuhukumika, unasikia ai, kile nilifanya ni yani una kujihukumu, kujiona hatia. Hicho si kile mwandishi anasema ati linachoma uanze kujiona hofu, ujione hatia. Haleluya. Haleluya. Kuchoma hapa si ati neno unasikia neno la Mungu alafu unasikia hukumu. Hiyo sio neno la Mungu. Kusikia unahubiriwa neno alafu yaani usikii kuachiliwa, usikii furaha ndani yako, si neno la Mungu. Huyo ni shetani. Narudia, ukiona injili inahubiriwa inakutia hofu. Ukiona injili inahubiriwa alafu inakupa kuogopa, unaanza kuona unakufa kesho. Ni shetani ana communicate, wala si Mungu. Mungu a communicate hofu kwa watu. Neno la Mungu linaleta amani ndani. Neno la Mungu linaleta amani ndani ya mtu. Hata kama ulikuwa umefanya kitu unajiona guilty, unajihisi vibaya, neno la Mungu likija litaleta amani kwenye moyo wako. Linakwambia hiki sio kizuri. Hebu sikia Matthew, umefanya kitu si kizuri kabisa, umejua. Ukakuja kanisani, alafu injili inahubiriwa, alafu unaanza kujiona vibaya, unahisi kuogopa, unahisi kutoendelea na safari, unahisi kuchomoka kanisani ukimbie. Ni shetani ana communicate. Shetani ana communicate hofu. Neno la Mungu likija, ulikuwa umekosea mahali, neno la Mungu likija litakupa amani. Haleluya. Maana ona, umekuja kanisani, umefanya kitu, una amani, unaogopa, nifanyeje, kutakuwaje? Neno la Mungu likija linakupa amani, litakufundisha kwa upendo, kukuonyesha kwamba hiki ulichokifanya sio kizuri. Haleluya. Litakwambia hiki sio kizuri, lakini neno la Mungu ni upendo wa Mungu, ni uaminifu wa Mungu. Likija litakufanya kuendelea kusimama, litakufanya uendelee kuona kwamba Mungu ameniachilia. Haleluya.
Sasa unaenda kanisani unaambiwa ulifanya, Mungu atakuua, Mungu amekufunga, sijui utaendelea, sijui utafanya nini, hutafanikiwa mpaka uachilie hicho kitu. Wewe unaona tu vizuri, kuna tabia zingine huwezi achilia leo. Zinakaa humu humu pole pole, Mungu akikushughulikia at the end of the day. Kuna watu watakuja kufa watoke duniani ni waamini, lakini kuna tabia zingine watakuwa hawajawahi acha. Haleluya. Hapo nafikiri watu wanaachanga ndio waende mbinguni. Na wasipoacha wanaita tu kwenda mbinguni, lakini nimetumia kwenda mbinguni lugha rahisi ya watu kuelewa. Tutakuja na part 1D. Tutakuja na part 1T. Tutakuwa tunasoma 1 Corinthians chapter 7 verse 1 verse mpaka verse 5 na 6. Tutakuja kuona kwamba Paulo alifika mahali kwamba alijua kuainisha kama ni yeye au ni Mungu anasema. Haleluya. So kuna mahali Paulo anasema hivi, hapa ni mimi, na kuna kwingine anasema hapa ni mimi na si Bwana. Na kama ni Bwana anasema hii ni amri kutoka kwa Bwana. Paulo alifikia tu, alikuwa mtu kama sisi, alijifunza mpaka akafika mahali. Naomba hivi ufike mahali ukasikia mtu anasema kitu, unasema alichosema ni kizuri, lakini si Bwana amesema, lakini roho yake imepata kutambua, roho yake imesense, imeona kitu. So imesema ukweli, lakini si ya Mungu aliyesema. Haleluya. Ifika mahali ukisimama mbele ya watu unawaambia tafadhalini. Unajua wahubiri wengine bado hawajafikia huko. Anasimama anasema hivi, ukihubiri unafaa uhubiri maneno ya Mungu. So kila ambacho naenda kusema hapa ni maneno kutoka kwa Bwana. Na huu juma ambao nataka kuwafundisha leo ni kutoka kwa Mungu direct. Wewe unafikiri ukija hapa ni maneno ya Mungu yote unasema? Unahitaji kuwa rohoni, unahitaji kuwa nafsini, unahitaji kuwa mwilini. Nafsi inafaa function kwa vitu zote. Kwa hiyo unafikiri mifano yenye nawapatia ni mifano ya rohoni. Dada, ukihubiri umekwama rohoni, mifano utatoa. So Yesu alipokuwa akihubiri kwa mifano mingi, alikuwa anakaa rohoni kwa kila saa. Anakuwa rohoni, mara hiyo hiyo anakuja anakaa, anakuja kwenye, anaweka dhamira kwenye mwili, mambo ya nafsi. Anakuja kwenye mwili, anaanza kuwafundisha wanafunzi wake, anachukua mifano ya mwilini kabisa, mambo ambayo wanajua, anayafix kwenye ujumbe wake.
Mpanzi akaenda akapanda.
Mpanzi halafu sasa, kwani unaenda kupanda rohoni? Aliyosema mpanzi akaenda akapanda, zingine zikaanguka, alikuwa alienda rohoni. Alikuwa anapeana mfano wa mwilini kama vile ambavyo mtu kabisa wa kawaida anachukua mbegu anaenda kupanda. Haleluya. Haleluya. So hili fundisho linalenga tufike mahali kwenye nani alifikia Paul. Ufike mahali unasimama mbele ya watu unawaambia tafadhalini, hapa si mimi, hapa ni Bwana. Na hapo nawaambia tafadhalini, hapa si Bwana. Ninaongea kama mimi. Lakini watu wengine wakisoma ni mimi hawataki kuchukua hayo. Ninaongea kama mimi lakini katika ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Niko katika ufahamu wa neno la Mungu, sijakupotea. So ninatoa maagizo ambayo ukiyachukua tik. Haleluya. Tufikia pale, jipigia makofi kwa muda wako mzuri. So tutakuja Sunday jana vitu moto moto. Najua kuna mahali tunaelekea. Amen.